Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Tanasha Donna Oketch ameweza kuibuka na kitu kingine kipya kabisa ambacho tunabaki tunashangaa. Birthday inazidi kuwa na mambo.
Of course mitandao imechafuka. Yaani huku kibongobongo sioni mapicha.
Eh?
Kwa kweli Mama Dangote alikuwa ile ya mwaka jana alisaidiwa na uwepo wa Tanasha.
Amefunikwa kweli,
Lakini sasa hivi namuona pamechalala.
hana upepo,
Upepo hautembei kabisa, imeganda.
hana upepo.
Kwa manake yani unajua hata ukiangalia siku za nyuma kule hajawahi kufanyiwa nanili sherehe ya kuzaliwa kama aliyofanywa mwaka jana.
Nakubali, nakubali,
Umeona? Kuona mwaka huu kidogo inakuwa vile haina uzito sana kwa sababu ya Tanasha hayupo.
nakubali,
Kwa hiyo Tanasha alikuwa ana uzito fulani pale kwenye ile familia.
nakubali,
Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi tunaona mapicha picha mitandaoni yamezidi ni ya Tanasha tu.
Nakubali.
Na Tanasha tunaweza kumuona ni mrembo hatari miaka 25 na masaa kadhaa.
Sasa e bwana, Tanasha Donna Oketch ameamua kuposti picha tatu na kuambatanisha na jumbe tatu tofauti tofauti. Mojawapo utashangaa, mojawapo tuna uhakika mwenyewe utaenda kushangaa kama sisi ambavyo tumeshangaa na mashabiki walivyoshangaa vile vile. Tanasha Donna Oketch kaposti picha ya kwanza hiyo hapo hivi katika mwonekano wake katika vazi lake la Kihindi na akaandika kwamba nimeamua kufanya kitu ambacho sijawahi kufanya hapo kabla, kuwa na mwonekano wa Kihindi katika birthday yangu au katika siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwangu. Shukrani kubwa ziende kwa wale wote ambao wamefanya hili liweze kutokea, na najihisi mimi ni mtu ambaye napendeka sana, manake kwa hawa watu ambao wamekuja au wametokea kwenye birthday yake au wamesababisha mpaka mwonekano wake ukawa kama hivi. Manake wale amewataja pale wa makeup, akawataja Maja, anaitwa Mada, anaitwa Majida.
Yeah. Majida.
Majida au sio? Decoration yani upambaji, amepamba Butterfly 4 Weddings.
Butterfly.
Photography, mpiga picha makini kabisa mahili ambaye ametafutwa hivi karibuni, yeye anaitwa Isa IP Man, unaona.
Iman. I. Yeah.
Mvalishaji anaitwa Today with Z, unaona, Today with Z au Z, unaona.
With the
Sasa baada pale naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba jirani, leo hatuendi Mlimani City. Hawa ni Watanzania wanafiki wale wanaanza kuchokonoa mambo.
Hao ni Watanzania wanafiki. Kabisa.
Wa pili anasema kwamba Miss Aisha Abdul Karim, unaona, bin Muhammadi ndio jina, ndo majina ya Waarabu. Happy birthday to you Tanasha Donna Oketch. Unaona, amemwambia kwamba basi majina ya Waarabu wewe utaitwa Miss Aisha Abdul Karim bin Muhammadi.
Kwani Aisha bin Muhammad.
Ukiachana na hivyo ni kwamba Tanasha Donna Oketch kukomea hapo, akaja akaposti tena picha nyingine akaandika kwamba Arabic or Indian theme, katika mwonekano wa Kiarabiki wa Kiarabu au mwonekano wa Kihindi. Alafu akasema kwamba call me Aisha, niite Aisha. Asante sana Madija ambaye ni makeup na decoration, ambaye ni mpambaji ni Butterfly 4 Weddings, pamoja na photographer ambaye ni mpiga picha ni Isa Ipimani. Unaona eh? Sasa akaja tena akaposti posti nyingine ambayo imekuja ikashangaza watu, watu wakashangaa sana baada ya ujumbe wa Tanasha Donna Oketch kuwa ameuandika pale.
Yeah.
Ameandika kwamba vyote hivi ni kwa sababu unajipenda mwenyewe. Akasema kwamba nimeamua kujioa mwenyewe katika birthday party yangu. Nimeamua kujioa mwenyewe au ni kama vile nimejioa mwenyewe kwenye birthday party yangu.
Hana mme.
Hana mme.
Hana mme.
Anaendelea kwa kusema kwamba Mrs. Aisha, manake yeye ni mke wa Aisha, mke wake mwenyewe.
Hana mme. Yeah, amejioa.
Yeye anaitwa Aisha, anasema yeye anaitwa Mrs. Aisha.
Okay.
Sai anasema kwamba asante sana kwa wale wote ambao walinitakia heri ya kuzaliwa, lakini vile vile mbarikiwe sana. Anasema kwamba asante Mwenyezi Mungu kwa mwaka mwingine tena, wacha ni enjoy kwa sababu naenda kuzeeka. Unaona, alafu akawatagi pale watu ambao wamedecorate, akawatagi Butterfly 4 Weddings, wameua sana. Ndicho kitu ambacho alikimalizia.
Of course.
Liliomi mzee wa Tambwe amekuja hapa na kucomment kwamba happy birthday Donna. Hawa ni wale waliotumwa na Diamond kwamba nendeni bwana mkafanye chochote kule.
Yani mkafanya chochote. Kwa kwenye posti zote ambazo anaposti mwanadada Tanasha.
Sasa kabla tujaendelea, kwanza naona hapa watu wamekuja wakaandika comment za kijinga. Wacha kwanza tuzungumzie hili kwamba anasema Nahisi nimejioa mwenyewe
Yeah. Yeah. Kwa jinsi ilivyopendeza.
katika birthday yangu.
Yeah, of course. Unajua hata siku zile
Kwa maana yake anamaanisha kwamba hana mtu.
yeah, hana mshikaji. Kikweli hana mshikaji mpaka sasa hivi inavyoonekana na wala hahitaji. Lakini umri bado mdogo sana. Alafu watu wanachelewa chelewa sana. Wamuone mbona mrembo mkali sana yani. Unajua kapendeza sana. Yaani kwenye siku yake ya leo kikweli amekuwa tofauti sana. Ni toka picha ameanza kuposti jana, ameanza kuposti asubuhi na sasa hivi hizi picha alizoposti anaonekana katika muonekano wa Kiarabu au Kihindi. Ametokezea sana, amekuwa mrembo hatari sana. Anavutia.
Anavutia mno.
Anavutia sana. Mimi naamini hapa lolote linaweza katokea akapata hata mshikaji mwingine ambaye anaweza kaanza kuwa anampoza. Kwa hiyo ni mwanamke fulani ambao katokelezea fresh sana. Sana sana.
Katokelezea mno. Tanasha Donna Oketch anasema kwamba anahisi amejioa mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Alafu anafurahia.
Anasema mimi naitwa Mrs. Aisha.
Sio tena Mrs., sio Mr., sio Mrs.
Sio Miss Aisha.
tena.
Sio Mrs. Nasibu Abdul wala Miss Aisha.
Yeah.
Yanaitwa Mrs. Aisha.
Aisha.
Mke wa Aisha.
Kajioa mwenyewe.
Hautaki acha. Kale miogo ulale.
Of course. Mimi nimependa sana. Nimependa caption aliyoandika na kikweli nimevutiwa na unajua muonekano huu ni unajua, nataka kuongea kitu gani? Nilikuwa nataka kuongea kwamba siku ile unajua Wema Sepetu siku zile ilikuwa ni siku gani akawa ametokezea naye kavaa kama vile manguo kama vile ya na kusema
Ya akasema kwamba leo ni siku yake ya kuolewa.
ya kuolewa. Baadaye tena alipokuja kuondoka, amechelewa, mimi si nijioe mwenyewe.
Akasema bwana mwanaume amechelewa.
Kwa hiyo unaona madada fulani kwa tokezea wamependeza afu wanaamua kujioa wenyewe.
Wanajua wenyewe. Hapa naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Liliomi Tambwe ndo amekuja na kusema kwamba happy birthday Donna. Naona mwingine anasema kwamba enjoy tu, ila shukuru Mungu lockdown imechelewa kufunguliwa, la sivyo ningekuja kukumwagia mimaji lita 100.
Nani huyo tena?
Huyu anaitwa Dinosaurs Tanzania.
Okay.
Unaona, so anasema kwamba shukuru Mungu lockdown haijafunguliwa, la sivyo ningekuja kukumwagia mimaji lita 100. Kuna mwingine anasema kwamba happy birthday sweetheart Tanasha Donna Oketch. Mwingine anasema kwamba enjoy pretty girl. Kuna mwingine anasema kwamba enjoy lily mama. Kuna mwingine anasema kwamba I love you Aisha, shining bright like diamond. Kuna mwingine anasema kwamba ukiwa na harusi jamani, anasema kwamba vipi siku ukiwa na harusi kama leo hii umependeza hivi, sidhani mambo yatakavyokuwa, itakuwa ni balaa.
Itakuwaje? Itakuwa ni hatari sana kikweli. Yeah.
Kuna mwingine anasema kwamba Aisha kama Aisha. Kuna mwingine anasema kwamba the photo is epic. Kuna mwingine anasema kwamba awote.
Ni fundi sana.
Kuna mwingine anasema kwamba happy strong earth beautiful. Kuna mwingine anasema kwamba happy birthday Donna. Kuna mwingine anasema kwamba more life Tanasha Donna Oketch. Unaona? Bwana, naona hapa pia comment za watu kwenye hii posti nyingine katika muonekano wake wa Kiarabu. Akuja hapa naona watu ni wengi wawele. Huyu hapa amekuja kusema kwamba my pretty boy, happy birthday to you once again. Kuna mwingine anasema kwamba Aisha Kumar Kapoor Khan, jina la Kihindi, happy birthday.
Birthday sweetie. Hatari sana.
Wengine wamempa kwamba Aisha bin Muhammadi, Muhammad sijui nani, Abdul na nani.
Abdul Sultan.
Unaona huyu hapa amesema kwamba Aisha Kumar Kapoor Khan.
Majina ya Kihindi haya. Kweli.
Aisha Kumar Kapoor Khan. Unaona, happy birthday sorry.
Happy birthday sweetie.
Kuna mwingine anasema kwamba happy birthday Tanasha. Kuna mwingine anasema kwamba happy birthday princess. Kuna mwingine anasema kwamba T kama T tunakupenda sana.
Yeah.
Ya, kuna mwingine anasema kwamba beautiful princess. Kuna mwingine anasema kwamba oh so cute. Kuna mwingine anasema kwamba happy birthday Tanasha Donna Oketch. Kuna mwingine anasema kwamba tunakupenda sana Tanasha. So kwa namna moja au nyingine naona Tanasha ndo kaushika mtandao.
Sana. Mtandao. Sasa hivi mtandaoni hakuna tofauti na picha za Tanasha. Kuna wale ambao ma haters ambao wanamchukia au utakuta wamemposti. Vipi leo Mlimani City utokei? Si ni vitu kama, lakini mtandao imechafuka kwa sababu ya picha za nani?
Ya Tanasha tu.
Za Tanasha tu. No.
Hata Fahyvanny kafunikwa.
Ya, ye pia kwanza amekuja aka comment, maana yake amekubali.
Lakini Tanasha hajaenda kule.
Hajaenda hata kidogo yani, hana hata huo muda.
Balaa.
Itakuwa siku nyingine tena.
E bwana, balaa ni zito mno. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kwa wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa Together ambao bado haujasubscribe, wewe ufanye kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Nikutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hello.